Harakati za Bongo.
Kuna tagi lolote ambalo unalipata kutoka kwa wenzako kwa maana ya kina Marumboso, Aslay pamoja na Beka?
Nikizungumzia Beka, Beka ni yani ni brother zangu kwa sababu alituzidi wote kwenye moto. Alafu Beka pia mimi issue yote ya Beka ingawaje hajawahi kuniambia bana Bella nataka tufanye hiki, Bella bana uje bana katika issue yangu hiyo, hajawahi kuniambia. Lakini mimi akiniambia muda wote, sio Beka tu, mtu wote wa Yamoto, awe Aslay awe Marumboso. Kwa nini nilienda kwenye event ya Dogo Janja na Aslay? Na Aslay ananiambia twenzetu tukamsupport Dogo Janja, na tukaenda. Na kwa nini naenda kwenye event za Marumboso nishindwe kwenye event za Beka? Siwezi kushindwa. Kwa hiyo sasa mimi wale ndugu zangu na muda wote ninapokuwa na tatizo wakati mwingine huwaga nawaambia kwamba bwana kuna jambo hili, na Beka na chat naye kuliko pia naweza kusema hata wasanii wengine pia wa Yamoto. Lakini mtu ambaye mara nyingi naonana naye ni Marumboso kuliko wasanii wengine wa Yamoto. Huwa na chat sana na wasiliana sana na Beka kuliko wasanii wote wa Yamoto. Lakini huwa naonana sana na Marumboso kuliko wasanii wote wa Yamoto. Lakini Aslay kwa sababu yeye ana production zake na tayari yeye kuna watu ambao imani, kuna watu ambao wanamuongoza pia, sijui labda kwa tofauti, sijui umeona, mpaka pia anakuwa anasahau ndugu zake pia. Si hii huko huwezi kuingia na huwezi kumlaumu mtu, hiyo ni moyo wa mtu. Ikiwa kama ndugu zako wengine unawasiliana nao na mnaongea vizuri. Na kuna baadhi ya watu ambao wa karibu yangu nishakaa nao na kueleza nini ambacho nataka tukifanye, na wao pia wakasema bana fresh, alafu mwisho wa siku ukipiga simu zao hazipatikani. Hazipatikani kabisa. Na unaweza kuwapigia kabisa kabisa, bana dai bana fresh kwema bwana poa, nakuja nakuja nakuja, afu akazima. Kwa sasa na mimi kwa mfano ningekuwa labda nimezima, nikasema da na mimi nizile basi, na mimi nisubiri mpaka wao waje, leo nisingefika huku, nisingekuwa hapa ninapokaa, kwa sababu hapa ni home kwangu, umeona, nisingefikia hapa. Lakini kwa sababu nilijipa moyo kusema naweza kufanya kitu chochote, kwa sababu tayari nimeshakuwa baba familia, mimi ni baba wa watoto tena, tayari na ndugu zangu pia, tayari nina familia kubwa. Kwa hiyo siwezi kukatishwa tamaa kwa vitu vya vidogo vidogo. Lakini
Kwa Beka una chat naye lakini sio mtu ambaye unaonana naye.
sio mara kwa mara kuonana naye sana.
Marumboso ndo mnaonana.
Marumboso ni ndo mtu ambaye tunaonana mara kwa mara. Alafu pia kitu kingine pia Marumboso hata nikimueleza shida yangu vipi, ana uwezo wa kusema Enock njoo tufanye kitu. Yaani naweza nikaenda na tukakaa na tuka plan. Yaani Marumboso ni mfano kama anaweza, yaani unajua kuna kitu anachokifanya. Wakati mwingine unasema hivi Marumboso kwa mfano angekuwa sio msanii labda huenda umeneja labda ungekuwa unamfaa. Yaani kuna vitu hivi anakuwa anavifanya, ni mtu ambaye pia waga, ushauri wake pia ni mdogo wangu kikweli, lakini ushauri wake mimi waga na usikiliza. Namsikiliza nini ambacho anapigia. Na bro bwana kuna hiki hiki hiki. Da bwana da kuna hiki hivi hivi kuna hiki. Ah, kweli. Na kweli siwezi kuchomoka kwenye mstari. Bado nabaki kustiki pale pale ambapo nilipo, ili mradi niweze kuchanganua nini ambacho nitakuwa nikifanya sasa hivi. Na sasa hivi karibuni sasa hivi nitaingia kwenye tour za Kenya. Kwa sababu kuna vitu nitakuwa nikivifanye Kenya, alafu pia kuna na imani baadaye ndio vitakuwa open. Lakini kwa sasa hivi itakuwa hivyo kwa sababu na tour Kenya kwa ajili kuna vitu ambavyo nitakuwa nikavifanya pia. Pia kuna watu ambao pia wanaotakiwa pia wawekeze, yani ambao kama ni sponsor. Ni sijui nisemeje, sijui kama wakala, sijui wakala wa music ambao Kenya ya. Wapo. Kwa hiyo sasa karibuni sio muda mrefu sana nitaenda kuifanya hizo issue. Kwa hiyo bado naona kabisa kumbe nina nafasi, alafu fursa nayo kubwa tu. Alafu kuna kitu kingine ambacho nimeandalia kwa mashabiki ambao hawawezi kujua nini ambacho nimekipanga, lakini nimekipanga kitu kikubwa. Muda si mrefu baada ya hiyo, alafu ndani ya wiki hii na imani nafumua kitu kingine.
Fumua. Okay. Ukipata nafasi ya kukutana na hao washikaji ambao wengine unachat nao lakini haukutani nao, mwingine hujawahi kuwasiliana nao, ni kipi ambacho unaweza ukawaambia?
Unajua na imani kabla mimi sijawaambia wao watakuwa wanaweza kitu, watakuwa na vitu vya kuniambia. Yaani na hawawezi kukosa. Yaani kabla mimi sijaambia, na imani wao watakuwa na vitu vya kuniambia. Kwa sababu tulipotoka tunapajua na tulipofikia hapa tunapajua. Kwa hiyo pia unajua kusurvive kwa Marumboso, Beka na Aslay, kwa mfano labda angekuwa wenyewe, kila mtu angekuwa binafsi mwenyewe, sijui sisi tungekuwa wapi, tungekuwa tunatazamana vipi. Lakini Mungu ana sababu, na ndio maana kila mtu kapata manager, kila mtu ana boss. Na ndio maana unaona vitu vya Vya ndugu zangu vinaenda kwa sababu tayari kuna watu ambao wamewekeza kwao, ndio maana vitu vyao vinaenda. Lakini pia vitu vya kwangu mimi naona vinaenda leo kwa sababu tayari niko mwenyewe. Lakini kuna mtu mwingine ambaye amesimama mbele yangu na imani vingeenda zaidi ya vile ambavyo mimi niko mwenyewe, kwa sababu mimi napata wakati mgumu sana mzee, sikufichi. Hivi mimi mwenyewe nijaribu kusupport muziki wangu mwenyewe. Mimi mwenyewe nijaribu kwenda studio, nihakikishe nani nijue njia ya kwenda studio mimi mwenyewe. Mimi mwenyewe nijue navaaje labda nikienda location. Mimi mwenyewe nikatafuta location, nimwambie labda director, tuzetu kuna location moja nimeona twende kuna hiki na hiki na hiki. Mimi mwenyewe ndo niingie labda nikaombe hizo location. Mimi mwenyewe labda ndo nitafute sasa bwana tunataka tutumie shilingi, kuna sehemu labda za kukodi. Nianze kuitafuta ile pesa ambayo pia nataka niwekeze kwenye video. Ni vitu ambavyo vigumu. Bado kuna vitu vingi ambavyo hapo nimevifunga funga vingi vikubwa ambavyo hata mtu mwingine pia anaposikia sema kweli anaweza na changamoto nyingi, lakini sina budi mimi nikubaliana nalo tu. Sina budi. Lakini
Kwenye muziki ambao unaufanya ni kitu gani ambacho kilikupelekea, yani muziki ulikupelekea kufikia hatua gani ya stress? Maana kuna wakati uliniambia ulitamani kufanya vitu vya ajabu kwa sababu ya huu muziki.
Mziki una stress sana bro. Mziki stress yake yani pale unapoona kwamba wale ambao labda ulikuwa nao mara ya kwanza hawakutazami. Umeona hapo changamoto yake? Labda watu ambao pia walikuwa wanakusupport mara ya kwanza leo hii kama hawakuoni. Afu unaweza kufika bwana vipi bwana? Ngoja nakuja. Unajisikiaje? Yaani lazima ujisikie vibaya unasema kweli leo ina maana labda tulivyokuwa tunashare hamkuona labda umuhimu wangu mimi labda, au tulivyokuwa tuko pamoja tunafanya mitikasi hivi, au wakati pia mlikuwa mnanisupport kipindi kile, leo vipi kuna kitu gani kimebadilika? Mimi bado mdogo sana. Kwa hiyo bado nina nafasi kubwa sana ya kufanya vitu vikubwa sana na kuliingizia pato taifa. Bado na vitu vingi vikubwa. Umeona? Sasa ninapoona changamoto zile zinaendelea, alafu pia ukikutana wakati mwingine unakutana na mtu pia labda kwa mfano labda unaweza kutoka unaenda sehemu, bwana nataka tufanye hiki, unamfuata mtu. Bwana muziki wangu bwana kuna hiki, nataka tufanye hiki, au unamtuma mtu. Naenda kuongea na jamaa, mwambie bwana Enock ana hiki na hiki, nataka tufanye hiki. Akamwambia dai bwana Enock bwana sasa hivi bwana unajua alivyo. Dai bwana sasa hivi bwana Enock bwana hamna bwana kuna hiki. Dai unafa na kurudisha mrejesho naye haiki tafsiri. Anakuleta kama lilivyo. Bwana jamaa akasema mwanangu wewe. Wewe mwanangu sasa umeshuka. Sasa mtu wewe ndio unafikiria ndio haina shida. Lakini anaweza akaona sawa kwa sababu sio yeye mwenye wakati ule. Wewe ndio mwenye wakati ule, ndio unajua maumivu ya wakati ulionao. Kwa unatoka baadaye unakaa mwenyewe sasa peke yako. Ndio vile vitu vinakuja sasa, mlolongo mwingi wa vitu kwenye kichwa. Unaanza kukupasua yani taratibu, unaona dai bana kweli muziki hivi. Umeona? Sasa ubaya wa muziki ukiwa maarufu, changamoto inakuja pale endapo unapotaka kutoka kwenye kufanya kazi nyingine. Hiyo shughuli sio ndogo, kwa sababu fedhea zitakukumba, aibu zitakukumba, maneno machafu yatakukumba. Yaani kwamba angalia, angalia hivi, hii yuko wapi pale? Dai bana. Hii. Kwa hiyo changamoto hiyo
Ulitamani kuacha muziki kufanya kitu kingine?
bado sijatamani kuacha muziki kufanya kitu kingine. Sijafikiria bado. Lakini sasa maswali yanakuja pale ninapotaka sasa kufanya, kwa mfano labda nifanye kitu kingine. Inakuwaje? Hilo ndio swali ambalo huaga pia huaga linanichanganya. Ndio maana bado naendelea kustick katika muziki. Na imani pia katika kustick kwangu kwenye muziki kuna maana pia.
Kuna tagi lolote au msaada wote ambao unaopata kwa Mkubwa Fella?
Mkubwa ni mtu ambaye kwa sababu ni mtu mzima pale saizi. Unajua, alafu ni mzee ambaye mara nyingi huaga yeye wa ushauri. Yaani mtu wa kutoa ushauri sana kwangu. Kwa sababu mkubwa tayari alishafungua mikoba yote kwamba Enock wewe fanya. Na kuna kipindi ambacho alikuwa ananiambia Enock, hata kama unatamani kuja Wasafi, njoo Wasafi. Uje tuangalie nini cha kufanya. Sawa, tutakuja. Lakini kutokana sasa na situations hapa katikati tu, unajua kwa mfano labda Mbosso alivyoingia Wasafi, labda Enock nao angeingia Wasafi, ingeonekana labda Wasafi ndio chanzo cha Yamoto kuvunjika. Alafu pia Wasafi pia wangepata lawama nyingi kwamba hawa wamesababisha mpaka Yamoto leo wamevunjika. Mbona Enock wamemchukua, Mbosso wamemchukua.
Lawama zingetoka kwa nani wakati Mkubwa Fella ni moja kati ya mtu ambaye anafanya kazi Wasafi?
Lawama unajua kwani mvunjaji kitu ina maana sio mtengenezaji kitu. Yaani wewe uliotengeneza sio mvunjaji kitu, ila mvunjaji kitu yuko nyuma ambaye anakuja kukubomolea wewe ambaye umejenga. Kwa mfano hivi niseme labda wewe umetengeneza mic hii, lakini maanishi wewe kwa sababu si ndio unaijua hii mic yako, unajua thamani ya hii mic yako. Lakini mimi sijui thamani ya mic yako. Mimi ndio nitakaye kuja kuivunja hii mic yako. Kwa hiyo ina maana sasa hata watu pia ambao wangekuwa na doubt ina maana sio mkubwa.
Bali kuna watu ambao wangekuwa na doubt mpaka mkubwa mwenyewe pia angejisikia vibaya. Na huenda pia hata Wasafi asingekuwepo. Umeona? Kwa hiyo sasa mkubwa anachoambulia kwake kikubwa sana ni mtu wa ushauri, kwa sababu ni mtu wa busara. Mimi ni mzazi wangu. Umeona? Kwa hiyo hata ninapokuwa na jambo hivi lazima nimpigie pia. Alafu pia wakati mwingine mtu mwingine ambaye huwaga nakaa naye mara nyingi ni Duli. Duli pia ni mtu ambaye mara nyingi pia nakaa naye, anajaribu kuelekeza kwamba ENOCK bwana unatakiwa kufanya hiki na hiki na hiki. Bado muziki upo na muziki unaendelea. Wana vitu vyote vinavyotokea hivi kwa sababu ni tayari vipo, kwa sababu vilikuwepo na vitaendelea kuwepo. Tuna maana hata kama wewe unajiona sasa hali yako ulivyo, lakini wewe mbona uko fresh? Kuna watu ambao wapo, kuna wasanii ambao watamani hata kuwaona wapo. La situation ambazo zilikuwa nazo wao ni kubwa sana, wewe bado kwa unaendelea kusurvive, alafu pia unaenda labda sehemu unafanya show watu wanajaa. Mimi nimeingia Tabora nafanya show watu wamejaa na kama mchuzi. Kwa hiyo bado na nafasi kubwa ya kufanya vitu vyangu viendelee. Sifikirii labda kwamba eti naweza nikadunda kesho au kesho kutwa. Bado na vitu vingi na nafasi kubwa pia. Kwa hiyo ushauri ninaopata kwa mkubwa pia ni mzuri, kwa sababu yeye pia hapendi kunikatisha tamaa na hataki kabisa mimi nikatishwe tamaa kwa sababu vitu vidogo vidogo.
Kwenye kufanya kwako muziki na huku watu ambao wanasema kwamba wewe kidogo unaonekana sio, yani haufanyi vizuri kama wenzako ambao uliacha nao, ulikuwa unafanya nao kazi. Uliwahi kutamani kundi lenu lisingevunjika?
Na imani hiyo ilikuwa ni ndoto ya Mbosso pia. Yaani kusema da mimi nilikuwa sitamani kabisa hii bendi muziki. Siwezi jua labda alikuwa anamaanisha ama la hasha, alikuwa labda anazungumza kutufurahisha au kunifurahisha kusema da ENOCK bwana mimi nilikuwa sitamani, labda kujifurahisha mwenyewe kunifurahisha mimi, siwezi jua. Lakini imani pia huenda alikuwa anamaanisha. Kwa sababu tulipofikia ilikuwa ni sehemu kubwa ambayo tungeweza kufanya vitu vikubwa sana na bado tulikuwa na nafasi kubwa sana. Lakini kuna vitu vidogo vidogo, ndio maana nikakwambia kuna watu ambao wao kiunda wapo kwa ajili ya kubomoa. Unachofikiria wewe, kuna mtu pia anafikiria kitu kama unachofikiria wewe. Ndio maana unafika sehemu labda wewe unataka kuna kiti kimoja, wote mmesimama, unafikiria kwenda kukaa na mwenzio, labda kuna mtu kakaa pale, akiinuka tu mnagombania kiti kwa sababu wote mlikuwa mnafikiria hii moja. Kwa hiyo sasa ninachokifikiria, yani unajua hakuna mtu yote ambaye anatamani labda biashara yake pia ingeweza kuharibika kwa haraka. Anayetengeneza biashara yake au ambaye alifurahi kula kupitia biashara yake, ikivunjika kwa haraka ataweza kujilaumu na kujisikia vibaya. Unaona, sikutamani hicho kitu, lakini tayari imeshakuwa, una budi kukabiliana na kitu ambacho kilichoko.
Nani alikuwa ni chanzo kikubwa cha nyinyi kusambaa? Yani ni nyinyi wenyewe wasanii au ni management?
Mziki na imani. Kwa sababu ingekuwa sio mziki watu tusingegombana na huenda tungekuwa marafiki wakubwa tu. Kwa hiyo mziki, na mziki hiyo nakwambia mziki una siri nzito baba. Mziki siri yake nzito pia, hata ukiona raia pia wanagombana, baadhi ya wasanii wanagombana ni mziki. Na ukiona labda producer labda na msanii wanagombana ni mziki, kwa sababu sote tuko ndani ya mziki. Kwa hiyo kilicho kuna kifanya tulikuwa tunafanya mziki. Kwa hiyo kilichofanya pia tugombane ni mziki ule ule, au kilichofanya pia sisi kila mtu akae kimpango wake afanye kazi zake mwenyewe ni mziki. Lakini kusema labda huyu ndo alikuwa ndo sababu, sidhani nani, yani sikumbuke kwamba nani alikuwa ndo chanzo.
Lakini kuna watu ambao, yani kuna wasanii wenzako ambao unafanya nao muziki walichochea zaidi nyinyi kuacha kufanya kazi pamoja na mkubwa.
Walikuwa wanachochea, sifikiri hicho kitu kwamba wao ndo walikuwa wanachochea. Hilo yani sijui kama wao ndo walikuwa wanachochea, lakini ninachokikumbuka kwa sababu hiyo fursa pia ilikuwepo kwamba baadaye kuna muda utafika mkiwa mnahitaji kwenda kufanya kazi, kila mtu kimpango wake mnaenda kufanya tu. Kwa labda kuna muda watu walivyoona kwamba tayari tumeshawili, alafu yani kuna watu wengine pia waliwahi kuanza kupata management wakaona hii ndio fursa labda, kwa sababu mkubwa alisema kwamba mkipata labda katika muziki wenu kila mtu atakao kufanya mwenyewe, mtu akiwa na management yake afanye muziki, aongoze muziki wake mwenyewe, lakini mimi nitasimamia bendi. Kwa hiyo hapo watu walikuwa na nafasi wakaweza kuitumia kwa haraka, lakini wengine tulikuwa hatuna budi tubaki kusubiri kujua labda bado bendi inaendelea kusurvive. Kwa hiyo kuna wengine ambao waliwahi kuweza kupata management na wao pia wakalisanua, wakaambia bana, sasa nimeshapata management, mimi nataka nifanye muziki wangu mimi nisimamie mwenyewe.
Mtu wa kwanza ambaye anaanza kupata management ni nani?
Alikuwa Beka ndo mtu wa kwanza kupata management. Na imani pia naweza kusema sio Beka.
Ndio.
Na maana alikuwa Aslay ndo mtu ambaye aliweza kupata management kwa haraka, kwa sababu manager Chambuso alikuwa manager ya Moto, ndiye alikuwa ndo manager wake. Kwa hiyo inawezekana pia mtu wa kwanza, na inaonekana wazi kwamba mtu wa kwanza kupata management alikuwa na Aslay, kwa sababu yule manager Chambuso ndio manager wake.
Kwa alipopata management akamwambia bwana wanangu mimi.
Yeye akasema bwana tayari nimeshapata management. Na najaribu kwa sababu mara ya kwanza yeye ndo mtu wa kwanza aliye kutusikilizisha ngoma yake ya kwanza Kidawa.
Bana ngoma yangu hii vipi, tufanye vipi? Bana fresh, peleka. Peleka, peleka, na tukamsupport kupeleka. Na sisi wengine pia tukashare, tukapost na bado tuko wote. Umeona? Kwa hiyo hapo ndo chanzo kikaanzia hapo pia, na kwa sababu yeye tayari meneja Chambuso alikuwa ndo meneja wake. Kwa hiyo akawa ndo mtu wa kwanza kupata meneja, kwa sababu akasema tayari basi mimi meneja basi ndo meneja Mbosso ndo atakuwa anasimamia kazi zangu. Sawa, kwa sababu tuliambiwa kama mtu akipata meneja kufanya naye kazi, yeye fanya naye kazi peke yako. Kama kio ni bendi basi mkubwa atasimama kama mkuu wa bendi. Kikubwa nachoweza kusema, bado nipo, naendelea kufanya vitu vyangu. Kwa hiyo support tu, ziendelee support, zisikatishe. Unajua unapomkatisha mtu, mimi nategemea shabiki ili mradi mimi niweze kufanikiwa kile ninachokifanya, kwa sababu tajiri wangu mimi ni shabiki. So, kwa sababu shabiki mimi ndo ananifanya mimi niishi na kula kupitia shabiki. Kwa hiyo shabiki yule akisema labda leo asije kununua biashara yangu, na maana sasa mimi ndo na lose. Kwa hiyo endelee kusupport, endelee kunisupport kwa sababu nawapenda na bado mimi nategemea uwepo wao, na waendelee kutusupport, waendelee kunisupport, pia waendelee kusupport muziki wangu kwa sababu ndio biashara ambayo inatufanya sisi wanamuziki tuishi. Kwa endelee kusupport. Na kitu kingine cha mwisho pia tuseme kwamba unajua tukumbuke wapi ambapo tulipoanzia, alafu anapaswa pale tulipoishia tuendeleze. Kwa tuendelee kusupport pale pia ambapo tulipokomea. Haimaanishi pale tulipokomea labda ndipo pakatike. No, tuendelee kutengeneza kwa sababu leo hii labda daraja limevunjika ushindwe kulijenga. Unajua ni vizuri kulitatua tatizo kuliko kulikimbia tatizo. Kwa hiyo tulitatue ile tatizo alafu maisha mengine yaendelee. Tuitengeneze daraja alafu maisha mengine yaendelee.
Harakati za Bongo.
Yo.